Mtazamaji wa WEMU Online TV, katika mazingira ya kawaida tumezoea kuona minazi ambayo ni mirefu kwa kwenda juu, minazi iliyonyooka. Lakini katika hali ya kushangaza, eneo la Tambani Mkuranga umeonekana mti wa mnazi uliojipinda kiasi kwamba wananchi wa kule basi wanaomba eneo hilo liwe la utalii, kwenda kutembelea tu huo mnazi, kuangalia ulivyojikunja ama kujipinda. Na mnazi ule unavyougusa basi unacheza. Mara chache unaambiwa watoto wanafika pale na kuchezesha ule mnazi, kuutikisa kutokana na jinsi ulivyo kama unavyouona hapa. Na hapa yupo mchungaji Boaz Ibrahim ambaye yuko maeneo ya jirani na mnazi huo, anauzungumzia kwa uchache kabisa.
Mnazi kujikunja namna hii sio jambo rahisi.
Umewahi kuona?
Sijawahi kuona, hii ni mara ya kwanza, yani kwa maana ya mnazi huu ukiwa umejikunja hivi, kwa kweli ni ajabu sana.
Kwenye ulimwengu wa roho kuna cha kujifunza kwenye huu mnazi.
Kwenye ulimwengu wa roho tunasema tu kwamba Mungu anapenda tofauti. Kwa hiyo pamoja na minazi yote ni mirefu, ila Mungu akaona basi iwepo na iliyojikunja namna hii.
Lakini watu wakiona wanaweza wakajua kuna jambo lingine.
Ni kweli wanadamu tuko tofauti. Ni rahisi mtu kuwaza huu mnazi kwa nini umejikunja au kuna sababu gani? Lakini sisi tunasema kwamba ni uumbaji wa Mungu tu, kwamba Mungu aliona vema mtu akipita hapa basi ashangae kwamba Mungu anaweza mambo yote. Hata mnazi ambao kwa kawaida umenyoka, lakini aone na uliojikunja kama huu.
Kwa hiyo inaweza likawa eneo mojawapo la utalii.
Bila shaka, kwa sababu ni moja ya minazi michache katika minazi mingi.
Mi sijawahi kuona mnazi uliojikunja.
Na ni wengi hawajawahi kuona. Kwa hiyo ni eneo la utalii kabisa.
Na mnazi wenyewe naona unatikisika.